Kundi moja la wafanyabiashara katika eneo la Jua Kali huko Malaba imewataka viongozi katika kaunti ya Busia kupigania ujenzi wa kituo cha kuhifadhia makasha katika eneo la Malaba. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa hatua hiyo itapiga jeki maendeleo mjini Malaba pamoja na kuchochea ustawi wa viwanda vidogo na nafasi za ajira. Akiongea kwenye mkutano mkuu wa kila mwaka wa kundi hilo, mwenyekiti wa chama cha wenye biashara na viwanda Sylvanus Abugu alisema kwamba kuwepo kwa muundo msingi dhabiti kama vile reli ya kisasa na barabara kuu mji wa Malaba na kituo muhimu kinachoweza kukusanya mapato ya shilingi bilioni 100 kila mwaka. Ujumbe huo ulikaririwa na David Otieno ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Jua Kali cha Malaba ambaye aliwataka viongozi kubuni mazingira bora ya uwekezaji.
Tunataka jua kali sector ipewe support kubwa sana, maana watoto wengi wamesoma, wako na certificate lakini hawezi pata kazi. So I'm urging youths, I'm urging jua kali sector ili waweze kuwa creative ili waweze kufanya kazi na waweke chakula kwa meza.
Jambo muhimu ambalo ninahimiza viongozi wetu wa Busia wafanye kama jambo la dharura, waende wasemezane na rais na wasemezane na vitengo fulani katika Senate, wasemezane na kamati ambazo zinasimamia mambo ya mawasiliano katika bunge, na tuanze kulobi kwamba hiyo dry port itoke Malaba, itoke Naivasha ikuje Malaba.